Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, niko vizuri, niko fine, niko moto, nipo ndugu yenu balozi wa Grant. Na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Target ni alama tatu, target kula vipolo. Vipolo tumekula na washukuru Mungu KMC tuko nyumbani kwao, na kama unavyojua tu nyumba kupanga utaki kupanda mnazi. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi kwa hizi alama tatu tulizopata na magoli toshilezi, tukapiga mipasi ya kumwaika, mpira mkubwa. Tumefurahi wana Simba na washukuru Mungu pamoja kwamba wao ndio baba wenye nyumba. Berkane walikuwepo, walituma maskauti wao karibu 30 leo kwa ajili ya kuifuatilia hii game. 30. Kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu kupitia kocha wetu Fadlu David Guardiola Mwembamba, rotation ya hali ya juu, Kibisawa Rempanzo drill machine katokea benchi. Budo SGR kama ilivyofanya kazi yake. Tumefarijika wana Simba, Mukwala kafanya yake, tumeenjoy. Alama tatu sahihi, mchezo mzuri, pasi muhimu, tumetoka kuna majeruhi aina yoyote. Tunajitayarisha kwa ajili ya kwenda kucheza fainali ya kwanza nchini Morocco kakaangu. Nimefarijika, nimefurahi sana, nimefurahi sana kakaangu.
Zilikuwa dakika 90 za aina gani ama zilikuwa mechi za viporo za aina gani?
Mechi haikuwa nyepesi. KMC sio timu ya kubeza na isitoshe uwanja huu wenyewe wameuzoea. Kwao kulikuwa kama kwetu, kwetu sisi ndo kwetu vile vile. Kwa hiyo nilichofarijika mimi, KMC walicheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Hawakuja kutuzoea, yani kwamba hawa tushawazoea pamoja kwamba uwanja wetu ndo wanaotumia ndo kama uwanja wao wa nyumbani Simba Sports. Walikuja na nidhamu hali ya juu, ndio hiyo iliyosaidia. Kama kawaida yetu tunakosaga sana magoli. Tumekosa goli zipatazo karibu 5 za wazi, clear goal, lakini ndio football jinsi ilivyo. Tulifanya makosa tukaadhibiwa mapema. Tukatulia, tukapata goli, tunaondoka mpaka off time goma pacha. Tumerudi kipindi cha pili kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tumepata goli mbili safi. Kwa kifupi namshukuru sana Mungu wangu, nashukuru sana technical bench, nashukuru sana wachezaji wangu, na washukuru sana sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Dua zao na sala zao ndizo ambazo zilizotufikisha hapa wana Simba. Tumefarijika, tumefurahi.
Tunamwona Steven Desse Mukwala katika mechi za hivi karibuni amekuwa akifanya vizuri na mwalimu Fadlu Davids amekuwa akimwanzisha. Kuelekea katika mchezo wenu wa fainali ya kwanza, inaleta morali kwa mchezaji na kwenu mashabiki?
Hii tunalichia technical bench. Unajua mechi kama hizi lazima uiachie technical bench, wenyewe ndio wanajua nani acheze nani asicheze. Lakini kadiri mechi zinavyokwenda unaona kabisa kwamba ni kitu gani kinachofanyika. Lakini kama mimi tulikubaliana na Simba wote kwamba tunajenga timu, lakini tena imekuwa Fadlu David yeye ameendelea kutufanyia surprise. Hakuna aliyotarajia hichi kinachofanyika. Mimi naona ni kikubwa mno kwetu sisi wana Simba kwa kweli, tunaendelea kufly, tuna enjoy kama hivi, tunatoka uwanjani na kigoma chetu, tunafarijika, tunafly sana. Nimefurahi sana. Kwa kifupi nimefurahi sana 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 sana.
Mpaka sasa tofauti ya alama moja dhidi ya mtani wako. Kama mashabiki wa Simba haikupi pressure huku ukiwasikiliza wao wanakuambia msimamo wao upo pale pale, hawapeleki timu uwanjani?
Anachoomba tu bodi ya ligi. Naomba bodi ya ligi na wakubali na waamini mno, TFF kwa ujumla na waamini mno, ligi ya NBC. Tunacheza fainali ya kwanza, ya pili itakuwa tarehe 25 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mizali ambaye tunaofukuzana naye sisi wenyewe washasema hawaji. Hawa mbele ya safari sisi hakuna hata mmoja kutuzuia. Kinachotakiwa kwa busara zao wangetuletea tu kombe hiyo tarehe 25. Wangeleta kombe, kuwe na makombe pale mawili, kombe la NBC pamoja na kombe ile hapa la shirikisho. Yote mawili tuyabebe kwa siku moja. Yaani atufanyie kitu, maana naona tubebe makombe mawili ambaye kitu ambaye hakijai kutokea. Basi wao washasema hawaji. Na hata kama hivyo wanataka kwenda si wapi, kwa Pilato waende wapi, ili tuwafanyie ubaya ubwela. Nachoomba bodi ya ligi, kanuni na sheria kama zinaruhusu, walete hilo kombe tarehe 25 pale. Tubebe makombe yote mawili kwa wakati mmoja. Huku captain wetu Ngoma anabeba la kimataifa, huku Shabalala anabeba la NBC, kwa pamoja na sisi tunaendelea pale. Yani iwe kama ndege mmoja kwa ndege wawili kwa jiwe moja yani. Yani ifanyike, kusiwe na gharama nyingine kuandaa, sisi tukacheze wapi, tukacheze wapi, kombe sisi tukakabidhi wapi, tukabidhi wapi. Watu letee. Huo ndio ushauri wangu mimi wa bure tu, mzee wa mipasi milioni, mipasi mingi mingi.
Unawashauri TFF.
Bodi ya ligi wale washasema hawaji, washasema hatuji, wanataka wakimbilie wanakokwenda. Kwa kifupi wao washajitoa. Kama washajitoa tena, nasikia hata leo hiyo wanaenda wapi sijui kule, sijui nchi gani wanaenda kwenye kombe la pombe lile, sijui wanaenda, nimesikia. Wanaenda sijui wanaenda kufanya nini. Sasa sisi huku mradi yani sherehe imezidi kunoga. Nachoomba bodi ya ligi watuletee lile kombe la NBC mapema.
Yaani pale kuna makombe mawili. Maana mechi hiyo siku chini watakuja marais wa mbalimbali. Atakuja rais wa CAF, atakuja si rais wa FIFA, watakuja marais mbalimbali. Na amini usiamini, kwa burudani ya Simba Sports na wasiwasi Mama Samia naye akawepo vile vile katika sasa kama hivi huku Mama Samia kama vipi Mama Samia anatukabidhi ile la shirikisho, alafu huku ukiangalia Karia na Karia afu ashirikiane na nani na Mguto ndo alishike lile la ubaya ubwela lile la NBC. Yani wewe ubaya ubwela ubaya ubwela, mtu akikukaba hapo unamkaba pale. Kabali ya nini wewe? Mkabe kabali ya mbao. Yani gandukeke gandukaka, aliyokula unampokonya hata alichokula, alichonacho unampokonya vile vile. Aliyo juu unamfuata huko huko juu, hakuna kumkoja chini.
Jeuli hiyo ya kuchukua makombe mawili na kutamba unaitolea wapi mzee wa mipasi?
Kwa mashabiki wenzangu wa Simba Sports, umoja wao na mshikamano wao mwenyewe unaona, technical bench ndio usiseme. Ukija ukiangalia wachezaji wangu ndio usiseme. Wana Simba tuna enjoy lolote unalolifanya sasa hivi na mvua hii. Hata ukipanda mkaa yale yale mkaa nao unaota. Ndio si yani la. Tuna enjoy semaji letu naye kama kapata zari sasa hivi. Kapata ujumbe wa viti maalum wa kasi. Pana nini tena?
Kuna baya.
Shamba elewi kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Na ukitaka kujua umuhimu wa makalio, we kalia kichwa. Terminal 3 tunapanda peke yetu Terminal 3. Alo gentleman, welcome God. Hatuendi kule na shangazi kaja.
Tumeona katika mechi za hivi karibuni Musa Pinpin Camara akiruhusu mabao kuelekea katika mechi yenu dhidi ya RS Berkane, haikupi wasiwasi?
Kule tunacheza kimataifa na sisi wakubwa ujue barani Afrika. Na ndio maana katika na hata ukiangalia katika viwango vya kafu sisi tuko nafasi ya 4.
Mnaenda kukutana na maforward wa hatari.
Kwa hiyo hatujapewa ile nafasi kimasela masela. Yaani tuna mipira design tatu. Kuna pira la kucheza kwenye ligi yetu ya NBC, tuna pira la kucheza shirikisho, tuna pira la kucheza klabu bingwa. Yaani kila pira na pira lake. Huyo ni Fadlu David Guardiola mwembamba na technical bench kwa ujumla. Kwa hiyo kila mechi tunakwenda kwa staili yake. Kule tunakwenda Berkane wenyewe hawaamini mpaka sasa hivi, tunacheza kweli na mnyama Simba. Ni moja wapo kati ya Waarabu, tena wale Waarabu wa Morocco. Tena mimi bwana Mungu, tena nataka nikupe siri. Siku hiyo kwangu mimi nitatimiza miaka 13 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Tunapiga ile Jumamosi, ile Jumapili yake. Na kuwepo wewe mesa ya kwanza na kuwepo yule nani anaitwa leo wa 14.
Utakuwa wapi hiyo?
Hai nitakuwepo hapa pa Dar es Salaam. Nitakuwepo Dar es Salaam. Morocco kidogo ratiba zangu zimekuwa nyingi, unajua siku 4 nzima sasa ukiangalia ofisi na kazi na nini.
Nyingi.
Boss kaniambia tuliza bolo. Japo wewe tuliza bolo. Kaniambia tuliza bolo, huko mbali sana, kazi hamna kusimamia, na unaona eh? Ukiwa balozi si unajua tena. Lakini na wenzangu atakaye kwenda na natakia kila laheri, twende sana sana na sisi tukabaki hapa. Nachomuomba kupitia mzee wetu mzee Azim, kuna ile habari ya kuchangia changia damu. Basi ile wiki iwe tunatoa damu pale, tunatoa damu pale kwa wahitaji. Yani ndo tuwe na zoezi ile kama ile wiki ya Simba Day inavyokuaga ile. Basi na sisi tufanye, na imani kabisa Mungu wetu atatupa matokeo.
Basi mimi tumalizie hili. Nani Guardiola mwembamba kama ambavyo wanavyosema.
Fadlu David. Fadlu David.
Ana wakati gani wakati huu ambao Leonel Ateba Mbida, Steve Desse Mukwala, kila anayepewa nafasi ni kama anaambia kocha, mimi nastahili kuanza katika kikosi cha kwanza kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Berkane. Nafasi ya washambuliaji hao unaiona kwa namna gani?
Kwanza Fadlu David Guardiola mwembamba na technical bench kwa ujumla ana nyakati nzuri kiutendaji wa kazi na za kimaisha vile vile, kwa sababu tumemchukua Fadlu David kwa kupitia mwekezaji wetu Mo, alikuja kuijenga timu. Target yake ni kuijenga timu, lakini sasa imekuwa kama ametupa surprise, ametupa kama bonus. Sisi wana Simba tulikubaliana tunaijenga timu, tuko finali tena na Berkane tena, finali yenyewe tunachezea hapa hapa nyumbani kwetu. Ni jambo la faraja, lakini namuamini ni kocha mzuri, ni kocha mzuri, anajua jinsi ya kucheza kwenye mechi za kimataifa. Kwa mimi kama mimi namtakia kila la heri, nafarijika na hichi ambacho anachotufanyia sisi wana Simba. Kama mimi mzee wa pasi milioni na enjoy hata maongezi yangu. Na naona kabisa nakuwa naongea, yani najimwamba fire, naongea lolote lile, lakini siharibu taratibu za nchi.
Unanenepa,
Vinginevyo unaweza kusikia miaka mitatu utakii kwenye mpira. Sasa naangalia cha kuongea vile vile, pamoja kwamba tunakula raha, tunakula burudani. Tu kwa kifupi wana Simba tuna enjoy, tuna fly. Ulichelewa kidogo, wenzako niliwaambia kwa wana Simba sasa hivi hata ukipanda mkaa unaota.
unakuwa gesi.
Tuna enjoy, tuna enjoy.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja. Ukitaka kujua umuhimu wa makalio, wewe kalia kichwa.
Mimi tena.